Captain Shark, hatimaye siku na sherehe kwa wananchi imeweza kutamatika. Kwenu ninyi binafsi kama wachezaji, mmepokeaje kwanza?
Kikubwa tumepokea vizuri, lakini pia yote kwa yote tunawashukuru mashabiki zetu, wameweza kujitokeza kwa wingi, wamekuja kutupa support vijana wao, kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini yote kwa yote tunashukuru pia tumeweza kupata matokeo katika mchezo huu wa leo. Tunachukulia kama ni sherehe yetu, lakini pia tunaamini mashabiki zetu wameweza kufurahi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu na tunawashukuru mashabiki zetu na tunawaahidi katika msimu huu tutafanya vizuri sana.
Mchezo ulikuwaje kiujumla?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu wao nao pia unajua friendly matches kila timu unakuta inajiandaa kwa wanahitaji kuona timu yao. Kwa mchezo ulikuwa mgumu, lakini kuna vitu tunaamini tumewazidi na tumeweza kupata matokeo katika mchezo wa leo.
Kwa namna ambavyo ulivyotazama mchezo wenyewe, kuna namna mmepata ile testi halisi ya kimataifa?
Ya, test imepatikanika kwa sababu Kaizer pia ni timu kubwa na wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo sisi kama wachezaji kila mtu ameonyesha kile ambacho anacho. Kwa hiyo tunachoamini mwalimu ataangalia na kutafuta wale wachezaji ambao wanaweza kuwatumia kwa ajili ya msimu unaokuja ili kuweza kuisaidia timu.
Tuambie hali ikoje wakati huu ambapo mmebadilisha ukubwa kwenye benchi la ufundi, wa viongozi wakubwa wamebadilika, kwa maana ya kocha ambaye alikuwepo ameondoka, lakini kocha msaidizi sasa mmeingia na mwalimu mwingine. Hali ikoje kwenu kama wachezaji?
Hali iko poa, sisi kama wachezaji tumelipokea vizuri benchi la ufundi jipya na tunahakikisha tutawapa support ya 100% ili kuweza kufanya vizuri katika msimu unaokuja.
Wanaongezeka, mnazidi kuongezeka, familia moja. Ameongezeka tena Nickson Kibabage, maanake mmekuwa timu nne ya wachezaji ambao mlikuwa mnacheza kwenye rika moja kwenye kikosi cha Mtibwa Sugar. Kwenu ninyi binafsi mnajisikiaje?
Kwetu ni furaha kwa sababu Kibabage ni ndugu yetu, ni rafiki yetu, kwa hiyo ni furaha kuona amepambana na ameweza kuja katika timu yetu. Kikubwa tunamkaribisha na tunamuombea pia aweze kupambana kufanya vizuri katika timu ya watu kwa sababu ni timu yenye pressure na ni timu yenye mashabiki wengi. Kwa kikubwa ni kupambana na kufocus.
Mwambie wananchi ongezeko la wachezaji wapya kwenye kikosi chenu, nini kinakwenda kuongezeka?
Kikubwa ina maana tunampa mwalimu option nyingi. Kwa hiyo mwalimu atakuwa na wachezaji wengi ambao leo ataamua amtumie nani na kesho amtumie nani. Kwa hiyo kikubwa sisi tuwaambie tu Watanzania na wananchi kwamba tutapambana ili kuweza kufikisha timu pale inapotakiwa kufika.
The Shark Mayele, Mayele, Mayele hatujamuona leo. Mna miss
Hilo ni swala la viongozi tena kwa, lakini mimi kama mchezaji na miss kwa sababu ni mchezaji mzuri na ameweza kusaidia pia. Hapo hapo.
Captain Shark, hatimaye siku na sherehe kwa wananchi imeweza kutamatika. Kwenu ninyi binafsi kama wachezaji, mmepokeaje kwanza?
Kikubwa tumepokea vizuri, lakini pia yote kwa yote tunawashukuru mashabiki zetu, wameweza kujitokeza kwa wingi, wamekuja kutupa support vijana wao, kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini yote kwa yote tunashukuru pia tumeweza kupata matokeo katika mchezo huu wa leo. Tunachukulia kama ni sherehe yetu, lakini pia tunaamini mashabiki zetu wameweza kufurahi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu na tunawashukuru mashabiki zetu na tunawaahidi katika msimu huu tutafanya vizuri sana.
Mchezo ulikuwaje kiujumla?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu wao nao pia unajua friendly matches kila timu unakuta inajiandaa kwa wanahitaji kuona timu yao. Kwa mchezo ulikuwa mgumu, lakini kuna vitu tunaamini tumewazidi na tumeweza kupata matokeo katika mchezo wa leo.
Kwa namna ambavyo ulivyotazama mchezo wenyewe, kuna namna mmepata ile testi halisi ya kimataifa?
Ya, test imepatikanika kwa sababu Kaizer pia ni timu kubwa na wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo sisi kama wachezaji kila mtu ameonyesha kile ambacho anacho. Kwa hiyo tunachoamini mwalimu ataangalia na kutafuta wale wachezaji ambao wanaweza kuwatumia kwa ajili ya msimu unaokuja ili kuweza kuisaidia timu.
Tuambie hali ikoje wakati huu ambapo mmebadilisha ukubwa kwenye benchi la ufundi, wa viongozi wakubwa wamebadilika, kwa maana ya kocha ambaye alikuwepo ameondoka, lakini kocha msaidizi sasa mmeingia na mwalimu mwingine. Hali ikoje kwenu kama wachezaji?
Hali iko poa, sisi kama wachezaji tumelipokea vizuri benchi la ufundi jipya na tunahakikisha tutawapa support ya 100% ili kuweza kufanya vizuri katika msimu unaokuja.
Wanaongezeka, mnazidi kuongezeka, familia moja. Ameongezeka tena Nickson Kibabage, maanake mmekuwa timu nne ya wachezaji ambao mlikuwa mnacheza kwenye rika moja kwenye kikosi cha Mtibwa Sugar. Kwenu ninyi binafsi mnajisikiaje?
Kwetu ni furaha kwa sababu Kibabage ni ndugu yetu, ni rafiki yetu, kwa hiyo ni furaha kuona amepambana na ameweza kuja katika timu yetu. Kikubwa tunamkaribisha na tunamuombea pia aweze kupambana kufanya vizuri katika timu ya watu kwa sababu ni timu yenye pressure na ni timu yenye mashabiki wengi. Kwa kikubwa ni kupambana na kufocus.
Mwambie wananchi ongezeko la wachezaji wapya kwenye kikosi chenu, nini kinakwenda kuongezeka?
Kikubwa ina maana tunampa mwalimu option nyingi. Kwa hiyo mwalimu atakuwa na wachezaji wengi ambao leo ataamua amtumie nani na kesho amtumie nani. Kwa hiyo kikubwa sisi tuwaambie tu Watanzania na wananchi kwamba tutapambana ili kuweza kufikisha timu pale inapotakiwa kufika.
The Shark Mayele, Mayele, Mayele hatujamuona leo. Mna miss.
Hilo ni swala la viongozi tena kwa, lakini mimi kama mchezaji na miss kwa sababu ni mchezaji mzuri na ameweza kusaidia pia. Hapo hapo.